Hii ni silaha ya ajabu.
Yes.
Wakati maadui wanajipanga, wanasherekea uharibifu wako, wewe usiogope.
Ndio. Yes. Ndio.
Watasherekea asubuhi na mchana watakuwa wameanguka.
Oh yes. Ndio.
Kamuulize Danieli, wakati maadui zake wanasherekea
Yes.
kwamba Danieli amewekwa kwenye tundu la simba na amewekewa jiwe na amekufa Danieli, wakarudi kwa shangwe, wakarudi kwa furaha, na wengine wakaanza kupendekezana atakayekaa kwenye nafasi ya Danieli.
Ndio. Yes. Yes.
Maana Danieli alikuwa anapendwa sana, ana nafasi yake kwenye utawala, na wakaona Danieli amekufa, kila mmoja akaanza kusema moyoni mwake, yeye ndiye atakayekaa kwenye nafasi ya Danieli.
Yes. Yes.
Wanajua Danieli amekufa, wanasherekea, wanashangilia.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Danieli wakati anaingia kwenye tundu la simba akutetemeka, akuogopa, akuzimia.
Yes. Ndio.
Sio kama wewe ungeona simba ungezimia.
Yes.
Danieli hakuzimia, wala hakutetemeka, wala hakuogopa, alishuka mzima mzima.
Yes. Ndio. Oh yes. Amen.
Naongea na watu hapa katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Wakati wao wanasherekea, wanafikiri Danieli anatetemeka, wasikia Danieli amezimia, kumbe Danieli hajazimia, yuko pamoja na malaika, wamemzingira pande zote, wamefunga makanya ya simba, yuko anafurahia kwenye tundu la simba.
Yes. Ndio. Yes. Oh yes. Amen. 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 Amen.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Mfalme aliyetoa ile amri hakulala usiku, lakini Danieli alilala.
Yes. Amen.
Angalia jirani yako, usifikiri kwenye changamoto huwezi kulala.
Oh yes.
Danieli alilala.
Yes.
Biblia inasema mfalme hakulala wala hakupata usingizi, alilala anahangaika, lakini Danieli hakulala anahangaika.
Yes. Yes.
Danieli alipumzika kalala, ananena kwa lugha, amepumzika amelala, lakini mfalme hakulala, alipata shida usiku kucha.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Ninatangaza maadui zako hawatalala, hawatatulia, watahangaika usiku kucha.
Yes. Amen. Amen.
Sema amen kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema mapema mfalme akainuka, akaenda kaburini, akaanza kumuita Danieli. Danieli akainuka, Danieli akaitika.
Yes.
Mfalme akashangaa kwamba Danieli yuko hai.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Akawaamuru watoe jiwe, wamtoe Danieli. Wakamtoa Danieli, hana madhara yoyote kwenye mwili wake, hata mavazi yake hayajachanika.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Hawakutoa Danieli na malaika, walimtoa Danieli peke yake.
Ndio.
Kuna wakati maadui zako hawataona msaada wa Mungu kwako, lakini wewe unayesaidiwa utauona msaada wa Bwana.
Amen. Yes. Amen. Amen. Amen.
Naongea na watu hapa.
Yes.
Wakati wanamtoa Danieli hawakuona malaika, ila Danieli aliona malaika.
Ndio. Yes.
Wanafunga makanya ya simba.
Amen.
Usiwalazimishe maadui zako waanze kuona msaada wa Mungu wako.
Yes. Ndio.
Unaweza wasione, lakini wewe ambaye unasaidiwa uone msaada wa Mungu wako.
Yes. Amen. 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 Amen.
Hebu mgeukie jirani yako, mwambie maadui wa Danieli hawakuona malaika.
Yes.
Naongea na watu. Kuna mtu analazimisha Mungu onekana, Mungu onekana. Aonekane wapi? Anaonekana kwako.
Ndio.
Akishaonekana kwako amemaliza.
Yes.
Wewe ndio unatakiwa kumdhihirisha.
Yes.
Danieli ndiye aliwatangazia, akamwambia mfalme, hey, mfalme ishi milele, na Mungu ametuma malaika wake, wamekuja wamefunga makanya ya simba.
Yes. Amen. Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Mgeukie jirani yako, wewe ndio unatakiwa kutambua malaika, ndio unatakiwa utambue msaada, si maadui zako waanze kutambua msaada wa Mungu kwako.
Amen. Amen. Yes.
Wewe jua una msaada wa Bwana, na Mungu yuko pamoja na wewe, na Mungu ni msaada wako.
Amen. Yes. Amen.
Waambie wachawi, usiku huu mlikuja, lakini mkono wa Bwana ulinisaidia, malaika wa Bwana walinipigania.
Yes. Ndio. Yes. Amen. Amen. Oh yes.
Mlituma ajali yenu, ni kweli niliiona, gari likayumba, lakini malaika wa Bwana wakalishika.
Ndio. Oh yes. Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio unaponywa au unaokolewa, alafu anakuuliza imekuwaje? Sema unajua nilitumia akili sana kujiepusha. Unajua nilitumia utaalamu mpaka wa mwisho.
Geukie jirani yako. Hakuna utaalamu hapo.
Yes.
Danieli hakuona utaalamu wowote, wala hakuona nguvu yoyote.
Ndio. Yes.
Alimuona malaika wa Bwana ametumwa juu yake, amefunga makanya ya simba.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Mkono wa Bwana uwe juu yako.
Amen.
Msaada wa Bwana uwe juu yako.
Amen.
Neema ya Bwana iwe juu yako.
Amen.
Usiogope, asema Bwana wa majeshi.
Amen.
Haleluya. Danieli akatolewa.
Amen.
Wale waliokuwa wanasherehekea, wale waliokuwa na tamba wakaanza kutetemeka.
Yes.
Mfalme akawaambia kipimo ni hiki hiki, tunaweka kwenye tundu la simba.
Mm. Yes.
Haleluya.
Amen.
Aliyekuwa anacheka alianza kulia.
Yes.
Aliyekuwa amesimama alianza kulia.
Oh yes.
Aliyekuwa amesimama alianguka.
Ndio.
Aliyekuwa na pressure alizimia.
Oh yes.
Kabla hawajatupwa walikuwa wameishaisha.
Oh yes.
Wewe hautaisha kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Nasema maadui zako wataisha kwa damu ya mwana-kondoo.
Yes. Amen.
Usijifananishe na wao, usijilinganishe na wao.
Oh yes. Oh yes.
Sema amen kwa jina la Yesu.
Amen.
Mgeukie jirani yako, mwambie Mungu akusaidie. Mwambie Mungu akusaidie. Mwambie Mungu akusaidie. Haleluya.
Amen.
Danieli hakuzimia.
Yes.
Danieli hakupoteza fahamu.
Mm.
Lakini Biblia inasema kabla wala hawajatupwa ndani walishazimia.
Yes. Mm.
Na simba walijitahidi kuwafuata mlangoni, hawakuwasubiria chini.
Ndio. Yes.
Danieli walimsubiria chini na wakahakumgusa, lakini maadui zake walifuatwa mlangoni.
Mm.
Biblia inasema simba wakaruka
Yes. Mm.
wakawapokea.
Mm.
Kabla hawajafika chini mifupa ilishaisha.
Yes.
Hiyo ni silaha ya kuwapiga maadui zako.
Oh yes. Amen. Amen.
Hautaogopa, hautazimia, hautachanganyikiwa, hautakuwa na pressure tena, hautakuwa na sukari tena.
Yes. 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 Ndio. Yes.
Sema toweka kwa jina la Yesu.
Toweka.
Sema amen ya nguvu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Watazimia na afya yao, watakuwa watu wa kuzimia.
Yes. Mm.
Maana ni wanaanguka asubuhi, wanaanguka jioni, wanapotea, wanazimia.
Yes.
Ni hofu, si ukubwa wa tatizo.
Mm. Mm.
Umepandiwa roho ya hofu, umepigwa mshale wa hofu, umepigwa na silaha ya hofu.
Yes.
Tatizo haliwezi kufanya uzimie, changamoto haiwezi kufanya uzimie, changamoto haiwezi kufanya uchanganyikiwe.
Yes. Ndio. Yes.
Ila hofu ndio inakuza changamoto, kwa sababu inafunga ufahamu wa mtu asione msaada mara popote.
Mm. Yes. Mm.
Inafunga ufahamu wa mtu asione mlango wote ukifunguka.
Yes.
Inafunga macho ya mtu asione mahali pa kutokea.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Pasipokuwepo na njia, Bwana atakufanyia njia.
Mm. Amen.
Ingawa hakuna njia, lakini Mungu ana njia.
Yes. Amen.
Na kuna majibu ya Mungu wakati mwingine yanafanana tatizo, lakini kwako sio tatizo.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Unajua kuna wakati Mungu anajibu kinyume na ulivyotarajia, na unafikiri Mungu amekukataa, kumbe amekupa kibali cha ziada, amekupa neema ya ziada.
Amen. Yes. Mm. Yes. Amen.
Mungu anapotaka kukuza mtu, wakati mwingine anaruhusu tatizo litokee.
Mm. Yes.
Biblia inasema Ayubu akafilisiwa, mali zake zote zikaisha, lakini lengo la Mungu ampe mara mbili yake.
Mm. Mm. Amen.
Naongea na watu hapa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Lengo la Mungu ampe mara mbili yake.
Yes.
Ayubu akapitia mazingira magumu, Ayubu akafilisika, Ayubu akachakaa, lakini lengo la Mungu arudishe mwili wake uwe kama wa mtoto mdogo.
Yes. Mm. Mm. Yes. Amen.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Ingawa unapita kwenye changamoto ngumu, lakini kusudi la Mungu ni kutengeneza uwe wa thamani, ni kuinua kwenye viwango vya ziada, ni kutengenezea nafasi nyingine.
Yes. Amen. Amen. Yes. Oh yes.
Nimesema kila majira au msimu mwingine una changamoto yake.
Amen. Amen.
Kila msimu unaopitia au unapokaribia kwenye msimu mpya, kuna changamoto unapitia ili uingie kwenye msimu mpya.
Yes. Ndio. Oh yes. Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Hawezi kuhesabika mtu mwenye mafanikio au tajiri kama upitii changamoto kwenye uzalishaji wako.
Yes. Mm. Mm. Yes. Yes.
Kawaulize watu walio na biashara changamoto wanazokutana nazo kwenye biashara.
Mm. Mm.
Zinawafanya kuimarika ili wasipoteze mitaji yao.
Yes. Amen. Amen.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapoona watu wanawekeza, maana ni watu waliopita kwenye changamoto wakaona madhara ya kutowekeza.
Yes.
Ndio maana anapovuka anakumbuka kuwekeza, kwamba ikitokea awe na msaada mahala.
Yes. Amen.
Lakini watu ambao hawajapitia hiyo changamoto hawezi kukumbuka kuwekeza.
Yes.
Kwa hiyo changamoto inamwandaa mtu aingie kwenye hatua nyingine.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Unapoona mtu ana akiba, ni mtu aliyepita kwenye changamoto na akagundua bila kuwa na akiba ni changamoto kwake.
Yes.
Kwa hiyo anajitahidi kutunza akiba ili ikitokea changamoto asipate tena shida.
Yes. Amen. Amen.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Unakumbuka ushauri wa Yusufu, akamwambia mfalme, weka akiba ya chakula ili wakati wa njaa nchi isipitie changamoto.
Yes.
Lakini mataifa mengine yalikuwa na chakula, hayakutunza akiba na yakapitia changamoto.
Yes. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Sema Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Sitaogopa chochote kilicho mbele yangu kuanzia leo, kwa jina la Yesu.
Sitaogopa chochote kilicho mbele yangu kuanzia leo, Kwa jina la Yesu.
Ndio.